Jawa na nguvu za Mungu. Mshangilie tena Yesu kwa makofi. Shangilie tena Yesu kwa makofi mazuri. Inua vigelegele kwa Yesu aliye hai. Asante sana. Nasikia amani kubwa sana, na ninaomba watoto wote waingie ndani watulie. Watoto wote waingie ndani watulie. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze na wewe kwa ufupi neno la Mungu ambalo Mungu amenipa, Mungu amenijalia, Mungu amenijalia ili kwamba nije mbele zako na ujumbe ambao yeye mwenyewe alikusudia, yeye mwenyewe aliupangilia, yeye mwenyewe aliahidi kwamba atasema na sisi kupitia ujumbe huu. Naomba uandike, wewe unaandika kichwa cha ujumbe kinasema mbuzi hanaga uhuru akiwa amefungwa kamba. Mbuzi hanaga uhuru akiwa amefungwa kamba. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Mbuzi hanaga uhuru akiwa amefungwa nini? Kamba. Ukweli usiopingika, na ni misemo ambayo tumekuwa tukisikia ikisemwa, lakini tuachane na misemo hiyo. Ninayo imani kuwa kuna watu ambao wanafuga mbuzi, kuna watu ambao wanafuga ng'ombe, kuna watu ambao wanafuga kondoo, lakini kila tabia ya mnyama huwa anaelewa kwamba mnyama huyu tabia yake ni nini. Na ndio maana mara nyingi sana unaweza kukuta kondoo hajafungwa, lakini nani mbuzi amefungwa. Na kwa kanuni kwamba mbuzi anapofungwa kamba hawezi akala majani urefu ambao unazidi kamba ile. Atakula chakula kwa urefu wa kamba ambayo imemfunga, manake ataishia pale kwenye kamba inapofikia. Na sometimes wakati mwingine atajikuta kwamba ile kamba kadri anavyokula ndivyo anavyozidi kuzunguka kwenye ile mti. Anapozunguka kwenye ule mti, kamba inazidi kuwa fupi, na mwisho wa siku anajikuta amebana kwenye nini? Kwenye mti tu. Ile kamba imeshakuwa fupi mbania, hata uwezo wa kula tena hana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana nimesema mbuzi hanaga uhuru anapofungwa nini? Kamba. Hana uhuru, hana uhuru kabisa. Anapofungwa kamba hana uhuru, maana atakula chakula mpaka kitamwishia kile chakula ambacho kilikuwa karibu naye, kwa sababu tayari kamba imekuwa fupi, lakini kwa sababu urefu wa kamba umeishia pale, kwa mwisho wa siku ataanza kulia tu mee, mee. Ndio kanuni yake. Kwa nini? Urefu wa kamba umeishia pale. Haleluya! Si watu tuna mbuzi, si watu kuna mbuzi mnafuga. Wakati mwingine mbuzi anakuwa ni vigumu kuchunga, kwa sababu yeye tabia zake huwa si za utulivu, tabia zake ni za kurawarua, tabia zake ni za kukimbia kimbia, tabia zake ni za uharibifu tu. Yeye husukuma kula kuangalia kile kilichoko mbele yake ili akile, hata kama ni kizuri, hata kama wale ambao wamelima wanajua wanalima shamba, yeye hajua taarifu, yeye kazi yake ni kula anapokuwa amefunguliwa. Lakini akiwa amefungwa hana uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kwa nini ndugu zangu? Nazungumza kwa sababu ni wazi kwamba katika maisha tunayoishi kila mmoja ana kamba ambazo zinamfunga, zinamnyima uhuru, zinamzuia kufika anapotakiwa afike. Na wakati huo yeye hajui, wakati huo mbuzi huwaga hajui kama yeye amefungwa kamba.
Unamshika unaenda wapi? Ndivyo na maisha ya wanadamu yalivyo. Wakati mwingine tunatembea ni watu ambao tumefungwa kamba, kamba mbalimbali zimetufunga, zimetukamata, hatuna uhuru na mambo fulani, hatuna uhuru kwa mambo ambayo yalikuwa ni haki yetu tuwe nayo, lakini kwa sababu kamba zimetufunga tunashindwa kuwa huru, tunashindwa kuwa wawazi, tunashindwa kufika kule tunakotakiwa tufike. Kuna watu walitakiwa kuwa waimbaji wazuri, lakini kamba zimewafunga. Kuna watu walitakiwa kuwa matajiri wazuri, lakini kuna kamba zimewafunga. Kuna watu walitakiwa kuwa watoto wengi, lakini kuna kamba zimewafunga. Lakini Yesu aliye hai alikuja kutufungua kamba hizo, alikuja kulegeza kamba, alikuja kuondoa vifungo, alikuja kukata kamba ambazo zimetufunga ili kwamba tuwe huru bila kelele. Useme amina kubwa. Haleluya! Hakuna haja ya kuogopa. Wakati mbuzi anapokuwa amefungwa, huwa vilio vinaongezeka, kelele zinaongezeka, anapiga kelele akihitaji msaada. Yamkini wakati mwingine kiu imembana, lakini kwa sababu amefungwa kamba, hana msaada wa kunywa maji, anapiga kelele ili kwamba yule aliyemfunga aje amfungue, yamkini apeleke kwenye maji, na akishafika kwenye maji, mbuzi kazi yake ni kuingiza mdomo tu, hajui kuna hatari, hajui kuna chochote. Yeye kazi yake maji, ili kiu iishe, aweze kufurahia maisha. Ndivyo tulivyo watumishi wa Mungu. Huyo Mungu tunayemtumikia siku ya leo anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako wewe, anaenda kufanya jambo jipya katika kazi zako wewe, anaenda kufanya jambo jipya katika mwili wako. Inawezekana ni ugonjwa umekukamata, hauna uhuru wote, hauna jinsi ya kufanya, lakini yuko Yesu mtenda miujiza, yuko Bwana wa Bwana, alikufa kwa ajili yetu, anaenda kufanya kitu kwa ajili yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati mwingine napofikiri somo hili huwa ninasikitika sana, maana yamkini hata mimi sikupaswa niwe hivi nilivyo. Yamkini hata wewe haukupaswa uwe ulivyo ulivyo. Kuna kamba moja imekufunga, lakini Bwana wa majeshi, Mungu wa vita, aikate leo, aikate leo, aikate leo, aikate leo. Katika hizi dakika chache, kufumba na kufumbua, kuna jambo litatokea kwako, wala si utani. Nazungumza si utani. Mimi sizungumzaji injili za utani, sijui kuzungumza vitu kwa ajili ya kumridhisha mtu, sijui kuhubiri habari za mtu, na hubiri habari za Yesu aliyewafungua watu, na leo na sisi atatufanyia fedha nyingine, atatufanyia jambo lingine jipya, atatufanyia jambo lingine kubwa. Watoto hamtakuwa hivyo mlivyo, hamtaonekana kama ninyi na watu waliochoka. Yesu anaenda kufungua vifungo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tusome kitabu cha pili cha Samueli, Samueli wa pili sura ile ya 22 mstari ule wa 5 hadi 7. Biblia inasema, mstari ule wa 5 hadi 7, Biblia inasema, maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana, naam nikamlalamikia Mungu wangu, nikamlalamikia Mungu wangu. Nilipogundua ya kwamba nimefungwa, nilipogundua habari ya kamba za kuzimu ambazo zimenikabili, nilipogundua habari ya kifungo cha masikini, nilipogundua habari ya kifungo cha magonjwa, nilipogundua habari cha kifungo ya njaa, nilipogundua habari ya kifungo cha ufukara, nalimwita Bwana, Nilimlalamikia Bwana, naye akanisikia, naye akanifungua. Ndiyo ujumbe wangu kwa ajili yako katika mapito, katika shida hizo, kamba za kuzimu leo zikatike, kamba za mauti leo zikatike, kamba za magonjwa leo zikatike, kamba za utasa leo zikatike, kamba za kutokuinuliwa leo zikatike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, aliye hai. Kamba zote zikatike kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kamba zote zikatike. Haleluya, haleluya. Samueli alipojua kuna kamba, alipotambua habari ya kamba, anasema mawimbi yaliinuka. Sote tunajua habari ya mawimbi. Wale watu wenzangu wa Mara huko kuna mto, huko kuna ziwa linaitwa Mara. Walio unajua mawimbi, unajua mawimbi. Hata wewe ambaye uko hapa Dar es Salaam unajua habari ya bahari ya Hindi. Wakati mwingine inainuka mawimbi, mawimbi yanakuwa ni makali, na yanapokuja yule ambaye yuko baharini anahisi kama mwisho umefika, anaanza kumtafuta Mungu aliye hai ili kwamba amsalimishe. Mawimbi ni matatizo, mawimbi ni magonjwa, mawimbi ni umasikini na hali mbaya, mawimbi ni mambo ambayo yanaumiza moyo wako. Sikiliza nikwambie leo, fungua moyo wako. Huyu mwenye kutuliza mawimbi leo akatulize mawimbi ya bahari ndani ya maisha yako, atulize mawimbi ya bahari ndani ya moyo wako. Oh, haleluya! Mawimbi ya bahari, mawimbi ya bahari, kamba za kuzimu, kamba za mauti. Wakati mwingine ndugu yangu, unaweza kwenda kitandani pako, unahisi kama ndio mwisho wako wa maisha umefika. Unaanza kuwaza nifanyeje, unaanza kuwaza nielekee wapi, unaanza kuwaza nenda wapi. Lakini sikiliza nikwambie, hizo zote kamba za mauti zinazokuja zikikutia hofu na wasiwasi na mashaka, unajiuliza nifanyeje? Yupo Yesu, ndio mwenye jibu, atakwambia mwanangu, songa mbele, mwanangu, jipe moyo, mwanangu, nipo pamoja nawe, usiogope. Haleluya, haleluya. Matendo ya Mitume sura ile ya 22 mstari wa 25. Matendo ya Mitume 22 mstari wa 25. Matendo ya Mitume 22:25. Biblia inasema 25 pale, Biblia yangu inaniambia hata walipokwisha kumfunga kwa kamba, Paulo akamwambia yule akida aliyesimama karibu, je, ni halali ninyi kumpiga mtu aliye Mrumi naye hajahukumiwa bado? Walipokwisha kumfunga kamba. Sikiliza nikwambie, Paulo alikuwa ni mtu, Paulo alikuwa mtu kama wewe, lakini siku moja kwa sababu ya hila ya maisha ya wokovu, baada ya kuikana dini yao, baada ya kukataa habari ya mila na desturi za dini, waliamua kumfunga kamba. Wakamfunga kamba ya mikatale, wakamfunga kamba miguuni na mikononi, wakampeleka, wanataka lengo kumuua. Na mwisho wa siku kwenye kujitetea, yeye akauliza, ni halali kumpiga na kumfunga mtu ambaye ni Mrumi? Alipouliza maswali hayo, majibu ukisoma pale yanakuja, lakini lengo langu ni ninakuonyesha na kuonyesha Paulo alifika hatua akafungwa kamba, uhuru wake ukakosekana. Kabla hajafungwa kamba alikuwa huru, lakini baada ya kufungwa kamba uhuru ulikosekana. Katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 100, Zaburi sura ile ya pili, Zaburi mbili ule mstari, Zaburi 2 ule mstari wa kwanza hadi 7, inasema, mbona mataifa wanafanya ghasia Ila wanatafakari batili, wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake, na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Zaburi Daudi akawa na maswali juu ya watu ambao wanafanya ghasia, maanake wanakuvizia, wanakuwinda kwenye nyumba yako, hawataki ukae salama kwenye kazi zako, hawataki ubarikiwe, hawataki ufanikiwe, uzao wako hawataki upige hatua. Ni watu wa hila, ni watu wanaowaza mawazo mabaya juu yako, wanakufunga kamba kwa maneno yao, wanakudhibiti kwa maneno ndimi zao. Lakini Bwana anasema, yeye Jehova aliye hai, yeye Mungu wa Sayuni, yeye ajaye kwa jina lake ni Mungu mwenye nguvu, afanye vita, afanye vita nawe, atazikata kamba na kuziharibu na kuzilegeza, nao utakuwa huru. Sikiliza nikwambie, ninasema habari za kufungwa kamba kwa mbuzi, ya kwamba mbuzi huwa hana huru. Zaburi ya 18 mstari wa 3 hadi 7. Biblia inasema, Zaburi ya 18 mstari wa 3 hadi 7. Biblia yangu inaniambia ule mstari wa 3, ule mstari wa 3, Biblia inasema, nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi ilipotikisika, ndipo nchi ilipotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka. Bwana, ikakatika kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Sema amina. Wakati mwingine unapoishi mambo magumu, unapoishi kuna vitu, kuna hatua unataka upige, lakini unaona kila unapojitahidi inashindikana, kwamba kila unapojitahidi imefeli. Kumbuka kuna kamba, kuna watu wamekufunga kamba. Wakati mwingine ni kamba ambazo hazionekani, wakati mwingine ni kamba za mikatale, wakati mwingine ni kamba ambazo mfano wake ni zile kamba zinazofunga ng'ombe. Wakati mtumishi wa Mungu huyo aliyefufuliwa Lazaro alipotoka kaburini, sikiliza nikwambie, alitoka kaburini akiwa amefungwa kamba bado, na Mungu akamwambia, Yesu akamwambia wale ambao walikuwa karibu naye, mfungueni kamba, mwacheni aende zake. Ndivyo wakati mwingine kamba za mauti zinakuwa juu ya mwanadamu, ndivyo wakati mwingine kamba za umaskini zinakuwa juu yako, ndivyo wakati mwingine kamba za shida mbalimbali zinakuwa juu yako. Lakini Yesu aliye hai, aliyenituma, anasema mfungueni, mwacheni zake. Wakati wa kufunguliwa kwenye ile hitaji ambalo muda mrefu umeona kama limekaa, umeona kama limekaza, umeona kama limebaki pale pale, wakati wa kufunguliwa ni leo na ni sasa hivi. Amini hivyo na itakuwa hivyo kwako. Kubali hivyo na itakuwa hivyo kwako. Haya si maneno yangu, ni ujumbe kutoka mbinguni kwa Mungu wangu aliye hai. Kileo kwa kawaida leo Sikutaka kwamba nisimame mimi leo, sikuhitaji nisimame mimi. Nilitumia njia mbalimbali za kukwepa leo ya kwamba nisisimame, lakini ilishindikana. Kumbe kulikuwa na kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako wewe, kulikuwa na kusudi la Mungu kwa ajili ya mtu mmoja mahali hapa leo. Nakuona unatoka, nakuona unatoka, nakuona unatoka, nakuona unatoka kwenye vifungo vyako. Sema amina kubwa kwa ajili ya Bwana. Acha nimalizie, twende kuomba. Matendo ya Mitume sura ya 22, sura ya 16 mstari 22 hadi 26. Matendo ya Mitume sura ile ya 22, sura ile ya 16 mstari 22, 16 22 hadi 26. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari ule wa 22 hadi 16. Sema amina. Sema amina tena. Sema amina tena. Sema amina tena. 22, 16, 22 hadi 26. Biblia inasema makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, Biblia inasema wakawatupa gerezani, wakaamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa gereza katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alivuta upanga akitaka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ushangilie kwa makofi. Sikiliza nikwambie, Paulo na Sila kwa sababu ya hila za Wayahudi, kama vile wewe ambavyo kuna watu wanaona hila juu yako kwa sababu ya maisha ya wokovu, kwa sababu ya maisha ulionayo mazuri, wanaona unalala hakuna kodi unaolipia, wanaona wewe unafanya kazi na kazi, una kibarua kinaingiza fedha, uko kwenye ofisi fulani, hawataki kuona unafanikiwa, wanajawa na hila, wanaona kwenye familia yako una mume wako maisha yote hawajawahi kusikia unalia kwamba umepigwa kofi, wanajawa na hila. Wanaona watoto wako wana akili nzuri, wanajawa na hila. Wanaona watoto wengi, wanajawa na hila. Wanaona wanaume mpole, wanajawa na hila. Wanaona katika maisha yako ni mtu ambaye una kibali, wanaona hila, wakawafunga hawa kina Paulo na Sila, wakawatia gerezani, huku wakiwa wamewavua nguo, wako uchi, wamewatembeza sokoni kutwa kucha, wamewatembeza sokoni kuanzia asubuhi mpaka jioni, wakiwa uchi, wamevua nguo, na huku wamewapiga mabakora mengi. Watu ambao wana hila wamesema hatutakula wala kunywa mpaka tutakapoona Paulo amekufa. Ndipo wakamata wakaenda kwa wakati wale ambao ndio wasimamizi na waamuzi.
Wasimamizi walipofika pale wakasema, sisi tunahitaji kuona hawa jamaa wako mikononi mwetu, tuwatende tunavyotaka. Na makadhi, kwa sababu nao wana chuki juu yao, wakatoa ruhusa kwamba watendee mnavyotaka. Wakakamata Paulo, wakakamata Sila, wakawavua nguo, wakawatembeza uchi njiani kote, barabarani kote, wakawanatembeza uchi, wakapiga bakora. Walipokuwa wamepiga bakora nyingi, Biblia yangu imesema wakawapeleka gerezani, wakamwambia mlinzi wa gereza awalinde. Na yule mlinzi akaona ya kwamba wa jamaa siwezi mwenyewe kuwalinda, maana nina udhaifu wa usingizi, mara nyingi nakamatwa na usingizi, ninapokaa nasikia usingizi. Kwa hiyo kwamba wasinikimbie, ili wasinitoroke, ngoja nitafute kamba za kufunga. Akatafuta kamba za mkatale, akawatia ndani ya chumba cha ndani kabisa, ndani ya gereza, akafunga mlango, alafu akawafunga na kamba. Alafu yule jamaa akaondoka akakaa pembeni, usingizi umemkamata. Kanisa liko na mwomba Mungu. Paulo na Sila, Biblia inasema walikuwa wakimwomba Mungu na kumsifu Mungu daima, kama vile ambavyo tumeona sifa za hapa. Tumemsifu Mungu katika viwango vya ajabu, katika viwango vikubwa sana. Tumeona watu wanamsifu Mungu, watoto wanainua vitu wanamsifu Mungu, wamama wanainua vitu wanamsifu Mungu, wazee wanainua vitu wanamsifu Mungu. Ndivyo na Paulo walivyomsifu Mungu wakiwa ndani ya gereza, huku mikono imefungwa, miguu imefungwa kwa mikatale, wala hawakuwaza mabaya juu ya Mungu. Hawakusema kwa nini tumetendewa haya, hawakusema kwa nini tumedhalilishwa. Wao waliendelea kumsifu Mungu na kamba ziko miguuni, wakitegemea kwamba aliye hai atawafungua, maana walikuwa wamefungwa kamba mikono nyuma na miguu wamefungwa kamba. Maana kama wasingekuwa wamefungwa kamba miguu, mikono wasingekuwa wamefungwa, maana yake wangetumia miguu, mikono kufungua zile kamba miguuni. Lakini inasemekana walikuwa wamefungwa kamba tena mikono nyuma, halafu miguu wamenyosha hivi na miguu wamefungwa kamba. Pale pale walipo hawakujali wamefungwa, waliendelea kumsifu Mungu na kumtukuza. Biblia yangu imeniambia Mungu aliposikia maombi yao, Mungu aliposikia kilio chao, Mungu aliposikia sifa zake, sifa zao zikaingia ndani ya masikio ya Mungu, maombi yao yakasikia yakaingia ndani ya masikio ya Mungu. Mungu alishindwa kujizuia, Mungu alishindwa kujizuia. Kwenye kiti chake cha enzi alishuka akaja ndani ya gereza. Ukumbuke gereza nalo haliwezi kuhimili kishindo cha Mungu. Mungu aliposhuka ndani ya gereza, Biblia inasema ardhi ikatikisika, milango ya gereza ikatikisika, hadi ikavunjika, ikapasuka, vifungo vikavunjika vya milango. Mungu akaingia ndani ya gereza, ndani ya chumba cha ndani, akakutana na Paulo na Sila. Wako wanaendelea kushangalaizi, wako wanaendelea kuomba na kusifu. Oh, Biblia inasema ya kwamba Mungu aliposhuka, gereza likatikisika, milango ikafunguka, vile vifungo vyote vilivyokuwa miguuni, vilivyokuwa mikononi vikakatika. Paulo akawa huru, Sila akawa huru. Oh, wafungwa wakashangaa, ni mambo gani haya? Ni mambo gani ya ajabu yanatokea? Wakati mlinzi wa gereza anatoka kwenye usingizi wake, anashangaa milango iko wazi, akajiuliza nini kimetokea. Akasema, ngoja nichukue upanga, afadhali nijiue kabla hajajua. Paulo akasema, usifanye hivyo, sisi tuko hapa. Unayeshangaa ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda. Tuko huru, tuko salama, ni Mungu amefanya. Mlinzi wa gereza aliishia kuokoka baada ya kuona matendo makuu ya Mungu ambayo ameyatenda. Mungu akubariki sana. Maadamu unajua kifungo, maadamu unajua uko kwenye wakati gani, maadamu unajua uko kwenye kipindi gani kigumu, chukua ile imani ya mama mchungaji aliyosema pale ya kwamba naamini siku moja itakuwa. Inawezekana siku moja ni leo, inawezekana siku moja ni sasa, inawezekana siku moja ni wakati huu. Hebu usimame kwa miguu yako ili twende kuomba habari ya vifungo vilivyokufunga, vifungo vya masikini, vifungo vya ufukara, vifungo vya mambo magumu ambayo muda mrefu umesimama katika ugumu huo. Inawezekana ni sasa Mungu anaenda kutenda. Simama kwa miguu yako. Oh, tuende kumwomba Mungu. Haleluya. Asante.
Asante, simama kwa miguu yako twende kuomba. Simama kwa miguu yako twende kuomba. Na ninaomba kuombea kila mmoja.